Sasa ingine nayo nataka kuambia, si wamezungumza kwamba oh, sijui wamefanya nini. Sasa kwa sasa hivi nataka kuambia hivi, kwa sasa hivi kila mwanachama yeyote yule, ili kuwaonesha kwamba sisi ndo Simba, kwamba tumesha, kila mmoja, kama una kijini nenda nacho, kama una chochote kile, una chungu nenda nacho, kama una yani ulicho nacho chochote kile nenda nacho uwanjani, kuanzia mchezaji nenda nacho, kuja wanachama, kila mmoja, tuko elfu ngapi? Tupo sijui milioni sijui ngapi, milioni 20, milioni 30, mashabiki wa Simba na wanachama. Niwaambie sasa, kila mmoja aende na cha kwake, kila mmoja aende na zana yake, ili tuweze kuwakomesha tujue walichokifanya washindwe. Mwenye kufunga kwenye wataenda kutukagua mpaka kwenye nguo zetu. Kila mmoja tuna uwezo wa kufanya chochote, sio lazima mpaka uende ukafanye kumwaga pale. Tuna uwezo wa kufanya chochote. Sasa kila mtu afanye chochote anachokijua, ndio habari ndio hiyo. Sasa hili mseme mpaka mpasuke, ambao mmesimama humo kwenye mtandao, oh, yakaenda kwa sasa. Kila mmoja hapa ninavyowaambia, kila mmoja aende nacho mkononi, amekishikilia. Uwe uwanja umekaa huko, upo uwanjani, uwepo wapi, uwe Singida, uwe Dar es Salaam, uwe Tabora, mshabiki yeyote, mwanachama, shika kitu chochote mkononi, shika chochote, nyosha mkono hivi. Ukishaunyosha hivi, uelekezee Singida, elekezea katika mechi zetu tunazoenda kucheza, elekezea kwamba umekishika kitu chako mkononi, unanuizia kwenye mdomo, umwambia kuanzia leo sisi tunakamata mechi zote, tunazikamata, tuna vitu tumevishikilia mkononi, tumezikamata zile mechi zote, tunataka tuzishinde zote. Nuizia chochote kile, zungumza chochote, usiogope. Sijui mmenielewa? Yaani msiogope, shikilia ulicho nacho, ndicho ende nacho uwanjani. Shikilia ulicho nacho, kiweke mdomoni, ongea ongea, msinyamaze. Na tunavunja ile roho ya kufunga, tunavunjwa roho ya kuogopa, tunavunja roho ya hofu, tunavunja kila roho zote. Kuanzia leo hakuna kuogopa, tunasonga mbele, msiogope. Unajisaidia na Mungu anakusaidia, usiende kulala. Sasa ngoja niwaambie hivi, hofu yako ndio kifo chako. Mmenielewa? Woga wako ndio umaskini wako. Usiogope, usijitafutie umaskini kwa ajili ya kuogopa. Msiogope, mnatakiwa kuwa jasiri. Wachezaji kuwa jasiri, ziba masikio ya maneno yaliyo machafu, fungulia masikio ya maneno yaliyo mazuri, na kila mmoja ndivyo tufanye hivi. Na mimi halafu kwa mawazo yangu hatutakiwi kuwajibu wale, wafanye wanavyojua, wajifanye wao ndo wao, wafanye ndo mamafia wao wa michezo, waonekane wao ndo wanajua kupitiliza, kujua kwamba wao ndo timu yao ndo imemaliza. Kama wao ndo wamemaliza, ndo wanajua sheria zote, ndo wanatondonoa sheria zote, ndo wanachimbua mpaka vilivyozikwa wanajua kuvichimbua. Wachimbue sana na mwisho watavichimbia. Baada ya kuchimbua watachimbia. Ndio nawaambia sasa, mama wa Simba, mama wa fimbo yangu hii hapa, fimbo ya bakora hii ya kwenda kuwapiga. Nawaambia hivi, yani kule tunaenda, yani tukawafanye kitu kibaya, na msiogope, ingia mle kwa ujasiri, msiingie pale kwenye uwanja kama nyie kama ni wageni. Ingia pale, nyie ni wajasiri, mnaingia pale kwa ajili ya kwenda kucheza na tupo nyuma yenu.